Jumba hilo la KICC, jumba la mikutano. Sasa tuelekee upande mwingine. Baadhi ya viongozi wanasiasa wa mrengo wa chama cha UDA kutoka Kisii wameukashifu mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa maandamano wanayopanga kufanya Ijumaa hii. Viongozi hao wamesema kuwa kinara upinzani Raila Odinga anafanya maandamano kwa lengo la kuhujumu maendeleo kila mwaka. Aidha, katibu mkuu Cleophas Malala alichukua fursa hiyo kuweka wazi mpango wa uongozi wa usajili wa wanachama ndani ya chama cha UDA. Aidha, kiranja wa bunge Silvanus Osoro alidai kuwa hatua sawa zilifuatwa katika kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuwa sheria na hivyo haki itapatikana mahakamani Jumatano hiyo kesho.
Wale wenzetu ni watu kwenye meza hapa. Jambo la kwanza mjue hajawahi kuzungumzia shida ya bei ya bidhaa hii ambayo huwa wanaweka masufuria kichwani. Kwenye ile kamati tukikaa huwa wazungumzii hilo. Na mnapoangalia wale ambao wanaongoza maandamano, wananchi wa Kisii wameshatafuta hali ya kutengenezea hata watoto wao.
Sisi hatutaki maandamano, tunataka maendeleo hapa kwetu. Tunataka barabara, tunataka stima, tunataka maji, tunataka aggregation center, tunataka mahospitali. Kwa hivyo sisi hatuwezi ungana na yeye katika maneno ya maandamano.
Lakini mimi nataka kuambia mzee Raila namna hii. You cannot do the same thing the same way year in year out and expect different results. Ulienda Sabasaba ya kwanza in 1990. Sisi tulikuwa watoto wadogo sana. Bado saa hii unaendelea kwenda Sabasaba na haileti matunda.